Wewe nenda tu katafute maisha yako bwana.
Mjomba, kwa hiyo unanifukuza?
Lakini wewe ni mtu mzima sasa. Ha?
Ni sawa, lakini ungeniambia mapema.
Kwa mwanaume hilo sio tatizo bwana. Yaani mtu unashindwa kulala ukageuka unalala ubavu mmoja mpaka asubuhi. Eh? We nenda tu bwana, we nenda tu. Toka.
Sawa,
Unashindwa kuenjoy bwana. Mambo hayakai sawa. Hata kwa siku moja kaja demu hapa nini nashindwa, nimekaa na ndugu tunalialia mjitu sioeleweka.
mimi naondoka. Lakini na vipi kuhusu hilo shipa lako? Au umeficha uchawi humo?
We mjinga we. Mpumbavu kabisa. Unauliza nini kuhusu matatizo yangu? Na wewe anakuhusu nini? Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho, tena ukome kuulizia shida zangu. Toka bwana. Mambo ya kipumbavu hapa. Unafikiri mimi nafagilia fagilia vipi? Mimi simuogopi mtu kwenye dunia hii. Unanielewa sijui? Mimi namuogopa Mungu na debe la unga. Toka.
Lakini mimi nimeuliza kwa amani tu. Sina ugomvi wowote na wewe.
Amani kitu gani? Mimi sitaki shobo.
Sawa. Sasa una hela bwana.
Mizimu
Ehe, nakusikiliza.
Samahani dada. Nilikuwa naomba uniazime hela kidogo.
Pesa hiyo kwa ajili ya nini?
Wewe, kwani amekuomba wewe pesa? Ehe.
Nilikuwa nataka nilipie kodi pale ninapoishi.
Sawa. Nakuja.
Na wewe tafuta kazi. Umeambiwa uje ukae hapo unakataa.
Achana.
Una majibu mazuri. Nitamwambia asikupe.
Wewe si mbilisi nini? La ya unoko wewe na kwako. Ndio unakuwa mzembe.
Hakikisha mwisho wa mwezi pesa yangu inapatikana kwa muda.
Sawa dada.
Nazirudi hizo pesa.
Una gubu wewe.
Dada, unampa Mbonolo pesa akati mimi ndugu yako ya damu unaninyima.
Kelele ngedele wewe. Nilikupa msingi ukauchezea. Si haujui nidhamu ya pesa wewe? Kaa kimya.
Vipi?
Muda wote umeniweka hapa kama sanamu la posta, sio?
Una gubu kipenzi. Kuna vitu nilikuwa nimetoka kurekebisha. Pole.
Sitaki pole yako.
Basi tuingie ndani. Adela, Mbona siku zote ukija hapa ndani unakuwa na kisirani hivyo? Kwa nini?
Nimefuata pesa.
Najua. Ila natamani tuongee kwanza.
Hiyo hela unanipa ama? Naona ushaanza soga.
Nitakupa ila sio yote.
Mimi nishakuzoea. Wewe mwenyewe nusu na robo, hiyo nzima unaitoa wapi?
Lakini hizo nusu na robo hujawahi kuzikataa hata mara moja.
Tuachane na hayo. Hiyo pesa nyingine unanipa lini?
Nitakupa. Kuna mchongo nausikilizia.
Mimi mapenzi ya kubahatisha siyawezi. Hebu nipe hiyo pesa mimi niondoke zangu.
Ina maana leo haulali Adela?
Hivyo upo serious kweli na haya mapenzi? Au unabahatisha tu?
Lakini Adela, hivi unataka mimi ndani nilale na nani? Nijifunike shuka na nani? Mimi napigwa na baridi usiku kucha. Hem, nionee huruma basi mtoto wa mwenzio.
Nipe kwanza hiyo pesa. Nipe pesa.
Sawa. Tuonee huruma sababu unaona. Kwa hiyo
naumwa.
Jamani, wewe si juzi tu umetoka kuniambia kwamba upo.
Tarehe zangu huwa zinabadilika. Vipi? Unataka kuziona? Chana mimi.
Wewe mpumbavu. Yaani unaunguza mboga kwa yule mpumbavu msurumbwete asiyekuwa na mbele wala nyuma.
Samahani dada.
Samani ya nini? Kila siku nakusamehe lakini unarudia kosa lile lile.
Alikuwa amekuja kunisalimia.
Mwana haramu, iwe mwanzo na mwisho kufanya uhuni kwenye nyumba yangu. Ukirudia nitachokuja kukufanya. Usiniletee umalaya usiokuwa na faida.
Mgonjwa wako bado yuko hai na hali yake sio mbaya sana vile vile, ila anatakiwa apate matibabu.
Dokta, nahitaji msaada wako.
Najua, ila msaada wangu ni kumtibia tu. Msaada mkubwa kwa upande wako.
Lakini mimi sina pesa na sina pia utaalamu wa kisayansi.
Sina maana hiyo. Kwani wewe hujui mwenzio anaumwa nini?
Hapana. Tuliachana muda mrefu sana. Ndio kwanza tumekutana hivi leo akiwa katika hali hii.
Mzee wako anasumbuliwa na henia, na kwa umri wake lazima imsumbue kutokana na matunzo duni anayopata.
Mungu wangu. Kwa hiyo
Anatakiwa afanyiwe upasuaji. Hilo ndio suluhisho la tatizo lake. Ondoa hofu kijana, jitahidi uokoe uhai wa mzee wako.
Pole sana ndugu yangu.
Asante mjomba. Nisamehe.
Nimeshakusamehe. Ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Nesi anasemaje?
Amesema unaendelea vizuri na ni ugonjwa wa kawaida tu, utapona.
Hajasema naumwa nini?
Yeah. Unasumbuliwa na tatizo la hernia. Kwa hiyo huo ndio ugonjwa unaokusumbua mpaka sasa.
Nimetoka saa ngapi? Lini?
Amesema bado, kwa sababu kuna vipimo ambavyo unatakiwa kufanyiwa.
Samahani kaka, nakuhitaji mara moja.
Sawa. Nakuja.
Mjomba, niombee.
Nakuja. Sawa.
Umemwambia kuwa anahitaji afanyiwe operation?
Hapana, sijamwambia chochote.
Mwache kwanza.
Sawa. Ila hata nikimwambia hawezi akakubali kwa sababu ni mbishi, namjua sana yule.
Lakini upasuaji ndio salama kwake.
Nesi anasemaje?
Alitaka kujua kwamba mimi na yeye kwamba tunafahamiana au la.
Anataka nini sasa?
Amesema nisiondoke bila kumuona.
Mwaki, kama nina ukimwi niambieni tu.
Hamna. Wewe hauna HIV bana. Watu wanaumwa huko. Wewe tulia tu utapona.
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi humu nitatoka jina tupu eh? Nitatoka nimekonda. Nipele mwili mzima. Nibaki fuvu tu ndo nitakuwa hivyo Mwaki.
Hapana. Wewe unasumbuliwa na hernia. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Tulia sasa, nenda.
Hiyo enia hiyo. Hiyo enia mnaisingizia tu hiyo. Hii ngoma tu. Oh, Maina. Maina.
Msoke. Hem, tulia. Hiyo ni hernia, umeambiwa hernia. Sasa unavyosema mambo ya HIV. HIV wewe ukiumwa usingekuwa hivyo.
Samahani, huu ni muda wa matibabu sasa. Naomba nipishe kidogo.
Tulia. Kaza.
Mjomba, nirudishe nyumbani. Mujao humu.
Bakuli la chooni, takataka, simbilisi, nguruwe, panya, buku, mshenzi uliyejaa laana ya ukoo, mbwa wewe. Unanitisha kwenye nyumba yangu.
Mbona mwache. Mwache, mbona mwache. Mbona unafanya mambo gani? Mbona wewe ni mtu mzima? Unataka kupigana na mtu mwenyewe mlevi huyu, ukimuua unajitafutia kesi ya mauaji. Acha bwana mpenzi wangu, mimi bado nakuhitaji.
Unampiga baba mwenye nyumba. Unanipiga mimi mbele ya nyumba yangu, nyumbani kwangu, nyumba waliojenga wazazi wangu, unanipiga kisa na kudai kodi. Sasa huu moto uliowasha ndio umewasha. Kiberiti ulichokishika kinakuwasha mwenyewe, mbwa wewe. Wewe unanipiga mimi baba mwenye nyumba. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi ndio peke yangu niliyefanikiwa kulisi nyumba ya wazazi. Nahitaji kodi yangu. Wewe donoana humo ndani na mke wako wewe mpaka asubuhi, lakini nahitaji kodi yangu. Mbwa wewe. Kazi kuonga tu, kulipa nyoo.
Karibu kae.
Sijaja kukaa hapa.
Ah, umekuja kusimama. Haya, karibu.
Nimenunua mwenyewe kwa pesa zangu, mshenzi. Umenisikia mpumbavu? Acha hiyo nguo zangu zote nilizonunua kwa pesa zangu weka hapo.
Dada, naomba unisamehe dada.
Nikusamehe ili uendelee na huyo mbwela wako?
Hapana dada, niliteleza.
Pinki mdogo wangu, umeona haya mafanikio niliyopata? Nilipambana hadi nikafika hapa. Niliweza kuvuka mitihani na vishawishi, na ndio maana najiamini. Sijui umenielewa? Hivi nikuulize swali, huyo mbwela kama anashindwa kuinunua chupi yake, ukipata ujauzito anaweza kukulea wewe? Si atakufa kwa mawazo? Tumia akili.
Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi na yanachanganya kishenzi. Minajua jua maumivu ya mapenzi yanasumbua, hata ukilalama lalama.
Samahani nesi. Ndugu yangu ameniambia mimi siumwi chochote, ugonjwa wangu sio mkubwa. Lakini mbona mnaniongeza drip?
Hutaki kupona?
Hapana, hakuna mtu ambaye anapenda matatizo. Lakini drip nyingine mnaniongezea ni ya tatu sasa.
Ah, inaonekana umeishiwa na maji mwilini.
Hebu niambieni tu ukweli.
Naomba utulize kichwa chako. Naamini ninachokifanya na utarudi katika hali yako ya kawaida. Pole.
Ah, Mgaya, ndo mwisho wangu tena huu yani. Yaani na uzee huu, sijui nani atakuja kunilea. Ndo shaisha Mgaya.
Usijali. Daktari atakuja kukupa majibu yote.
Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha.
Hii ni ya kwangu mimi.
Oh, kumekucha.
Unashangaa nini ndio ulipe kodi?
Kumekucha. Oh, kumekucha.
Mume anatafuta kufia mikononi mwa watu. Na safari hii ndo atanipeleka jela sasa.
Umezidi bwana. Pesa unazo unafanya makusudi.
Sasa ningekuwa nao si ningeshatoa. Ila usijisahau.
We. Shemeji.
Kumekucha, kumekucha.
Odi hapa serikalini. Odi.
Karibu.
Eh.
Kumekucha. Haya baba, kulikoni na nguo za bafuni?
Ndio hivi. Tano amefunga chumba changu. Tena bila idhini yangu. Kapiga kufuli.
Amewezaje kufanya hivyo bila sababu? Chanzo ni nini?
Shida ni kwamba anadai kodi yake.
Ha? Da, deni kulipa baba. Kesi imeisha.
Ah. Sasa wewe ndo mjumbe, kesi haiwezi ikaisha kirahisi hivyo. Eh? Wewe mfanya kitu. Kwa sababu yeye anadai kodi, mimi nimemwambia asubiri. Sasa shida ipo wapi?
Alianza kudai kuanzia lini?
Ni leo ndo ameniambia. Ila nikamwambia sawa, mimi nitakupa. Ila ngoja niende nikaoge, nikirudi nakupa. Ndo narudi nakuta kufuli.
Hiyo haiwezekani. Hem, nenda kamwite mje wote hapa.
Sawa.
Ila subiri. Subiri nikuandikie karatasi.
Hapo utakuwa umefanya kitu cha maana mjumbe. Sasa mlevi mimi ananichukuliaje? Mbona kama ananiweza sana? Wewe subiri. Sio kweli bwana. Tuone kama itavyokuwa. Yeye ananichukulia ananiweza. Maisha ndo haya haya. Ndio. Sawa. Lakini vipi nikimkosa yeye mwenyewe sasa?
Ah.
Maana nahisi sasa hivi atakuwa hayupo nyumbani.
Njoo hata na mke wake.
Ah, sawa.
Unajua tatizo la Mbonolwa anaonga sana wanawake.
Na mwanamke aliyemtia wazimu sura ya Dela. Ila kwenda kushtaki kwa mjumbe kwa kwanza. Nyumba ya bibi yako hii.
Sasa ndo mchukue sheria kama hiyo, kwa tunatembezana mataulo kama watoto wadogo. Bwana wewe kinachokuchekesha nini? Afu unamtaka huyo mwanamke. Maana nimekuangalia tu toka jana. Uko pale anaoga unamwangalia kishundu kile, unajisikia raha, unamtaka eti.
Sasa wewe ukiwa kama mwanaume rijali, uliokamilika, mdudu wa Mungu kama huyu anaingia chumbani kwako na kanga moja, utamwacha au utamfukuza?
Ah.
Ah.
Angalia kuna Baltazari.
Mimi mwenyewe hata siwazi. Mambo yenyewe used ya from Dubai.
Unamtolea nani mimacho? Haya, twende kwa mama yako wa hiari.
Angalia utapididiwa.
Ya wapi? Nzi kufia kwenye kidonda halali. Mdudu wa Mungu kanyoka. Sijui aliumbwa muda gani.
Nyie kesi yenu imehairishwa mpaka kesho asubuhi, maana nimepigiwa simu mzazi wangu anaumwa. Nadhani umenielewa.
Lakini mimi chumba changu kimefungwa na kufuli. Ah, nalala wapi mimi mtoto wa watu?
Shazna, naomba mumfungulie mlango aingize kila kitu chake ndani, na kesho mtakapokuja naombeni mje na barua ya Nox mlomwandikia. Nadhani tumeelewana.
Afyu. Maisha hiyo.
Mume wangu, mjumbe anasema umefanya makosa makubwa sana kumtolea Mbonura vitu vyake nje.
Sasa kama halipi kodi, mimi nifanyaje?
Sasa hiyo notice ulimwandikia au ulimpa kwa mdomo?
Notice ya nini? Mimi nahitaji chumba changu tu.
Lakini ndo sheria mume wangu, na mjumbe anataka tuende na hiyo notice uliyompatia.
Alafu mbona unamtetea sana? Unamtaka?
Umeshaanza kuharibu mazungumzo, na hiyo tabia yako siipendi. Nenda basi bila notice.
Jifunze kuwa na adabu, mke wangu. Kwenye ndoa kunahitaji hekima na busara. Usirudie tena kunisoma. Niheshimu.
He, wewe. Hilo jiwe alipo kwenye mkataba, sawa eh? Tafuta.
Umejaribu kufanya, imeshindikana.
We vipi bwana?
Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi na yanachanganya kishe.
Vipi ndugu yangu, unaendeleaje?
Mimi nakufa tu. Mimi nakufa. Alafu nakufa na mwili wangu yani. Mwili wangu nakufa.
Hebu usiseme hivyo. Usiwe na imani hiyo. Kwani wao wamesemaje?
Wao wamesema ugonjwa ni mdogo tu. Lakini cha ajabu hawataki kuniruhusu. Wala hawaniambii kwa nini.
Kwani wewe mara mwisho kuvuta sigara ni lini?
Mimi siku ile wakati naanguka bwana. Siku ile wakati naanguka.
Kuna moshi umeziba kwenye mapafu yako. Ndo anaushughulikia kuutoa.
Kwa hiyo nina TB, si ndio? Eh? Nilijua tu kama mimi nina TB. Alafu TB na ukimwi ni ndugu. Sasa si yale yale tu kwamba mimi nakufa. Nakufa. Mgaya anaondoka. Kufa mbichi kabisa mimi. Nakufa mbichi.
Mgaya, mbona umekuwa mtoto kiasi hicho? Hebu jikaze. Shikamoo dada. Sawa. Samahani nina matatizo, ila nikikaa sawa nitakuja, tutaonana. Nimepata matatizo. Haya sawa.
Kulikoni? Eh? Kuna nini?
Mgaya, umeshakula?
Nakula samini na ndugu hapo. Mimi ndugu yangu si wewe hapo. Tangu jana ulivyoleta chips hapa. Hamna kitu. Naisha kula drip tu mpaka sasa hivi. Mduhu hakuna. Sasa mankuli mgonjwa anataka mapochopocho. Mgonjwa anataka vitu. Na kama unavyojua ukimwi unataka michemsho, ukimwi mjomba. Na nzuga nimestuka.
Nitakuja.
Ndio, njoo. Usisahau kuja na sanda.
Hivi Gamba.
Habari yako?
Unasemaje?
Mtoto wa kike kuwa na gubu utazeeka mapema.
Kwa hiyo nilivyokupatia ile pesa ndio imekutia kiburi na ukaamua uzime simu.
Hamna dada. Nilikuwa nauguliwa na rafiki yangu.
Kwa nini usitoe taarifa?
Kuna muda nilimpigia Jeni lakini simu yake ikawa haipatikani.
Kuna kazi ilikuwa imepatikana. Ndio basi tena nimeshampa mtu mwingine.
Bah. Lakini dada,
Tatizo lako na mambo mengi sana. Alafu mambo yenyewe yote ni zero. Haya, niambie, huyu rafiki yako anaendeleaje?
bado hayuko sawa. Anatakiwa afanyie upasuaji.
Kwa hiyo ndugu zake wanasemaje?
Hana ndugu yoyote hapa mjini zaidi ya mimi. Na hata hizo gharama pia natakiwa nizilipe mimi. Sijui hata nafanya nini.
Mbonolo, kiukweli mambo yangu hayako sawa na hata biashara zangu haziendi. Sina pesa kabisa. Sijui unafanyaje kwenye hili.
Basi dada, kama utakuwa na 100,000 tu itanisaidia.
Basi sawa. Ngoja niangalie akiba yangu nitakusaidia 50,000. Hiyo nyingine angalia namna ya kuipata wewe mwenyewe.
Sawa dada.
Samahani, ndugu yako atakuja saa ngapi?
Mchana.
Kuna bili ya matibabu.
Vipi? Mbona umechelewa sana?
Babu, vingine vikupite. Wanawake tukienda sokoni tuna mambo mengi. Vipi kwani?
Mambo mengi au ulipitia chemba kidogo? Maana siku hizi dakika moja tu inatosha kumaliza vita kabisa.
Hebu kwa mwanaume umekalia tu umbea. Ehe, shida ni nini?
Hivi Shazna, 30,000 wewe haikutoshi kuweka vocha?
Kwa hiyo Sengo, unanichukulia mimi najiuza, sivyo eh?
Hapana Shazna, sio kama unajiuza. Mimi nakupa kama zawadi tu, ila ikitokea hata siku moja sio mbaya.
Sengo, naomba unisikilize na likuingia akilini. Tuheshimiane Sengo. Nasema tena tuheshimiane. Sijui umenielewa?
Ila mimi sio kama nakuvunjia heshima. Wala sikuvunjia heshima mimi. Ila uzuri wako, yani tatizo ni uzuri wako. Tatizo ndio hilo linapoanzia. Yaani uzuri wako tu unanipa ujasiri mimi wa kukupa pesa yote unayohitaji. Msema.
Alafu
Basi tu najisikia raha nikiwa na kuonga mtoto mzuri. Na bora tu niendelee kukupa pesa. Hata ikitokea ukininyima, wala. Shazna. Shazna.
Kumekucha, kumekucha.
Mbonolwa,
Kwani unataka nini?
nakutaka wewe.
Sawa, nisubiri kwanza.
Kwa nini?
Kuna mgonjwa wa kiume huku ndani, nyewe wanawake hamruhusiwi kuingia.
Lakini kwa nini unanikwepa mpenzi wangu? Mbonolwa, mimi nakupenda sana na sipo tayari tuachane kwa sababu ya pesa.
Inawezekana.
Hapana, usiseme hivyo, mimi nakupenda. Kama ni hivyo basi mimi niko tayari nitauza TV yangu nikurudishie pesa zako, ila usiniache. Mbonolwa, Mbonolwa.
Nadaiwa mjomba.
Najua. Usijali, nitarekebisha hilo.
Unajua mjomba, wewe ujue umekuja kama malaika. Haki ya Mungu umetumwa na Mungu kuja kuniokoa. Mjomba, ujue bila wewe hapa ningekuwa naoza ujue sasa hivi.
Tumshukuru Mungu tu. Tena tumshukuru Mungu kwa yote.
Amen, amen.
Basi mimi ngoja nikuache. Nitarudi baadaye.
Jembe hilo. Jembe langu hilo.
Sengo, za nini hizi?
Pokea basi pesa yako.
Za kodi umetoka kulipa jana wewe.
Basi nitunzie. Au kunitunzia pesa zangu pia kuna ubaya.
We Sengo, nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Mimi sio malaya na hizi mambo sizitaki. Tena tujaribu kuheshimiana Sengo. Sijui unanielewa?
Subiri nikwambie Shazna. Yaani mimi nitaitunza hii siri kabisa. Na tunatumia kinga. Kabisa nakwambia. Na kuanzia leo mimi nitatatua shida zako ndogo ndogo zote. Yaani ukiwa na shida tu nione tajiri.
Kwani Sengo, shida yako ni nini hasa kwangu?
Unajua wewe ni mwanamke ulioumbika. Una kila kitu. Kianzia sura, shepu. Sasa hiyo sauti yako nikisikia inazibua masikio yangu, nasikia pa pa. Ha?
Lakini Sengo, ujue mimi ni mke wa mtu.
Sasa hii pesa haipo kwenye hesabu kabisa. Naomba unielewe. Nilikuwa naomba niruhusu basi walau kidogo kidogo tu nibusu hata matiti yako kidogo. Yaani ukitembea nasikia hadi kichomi huku chini.
Kwani ulikuwa unataka nini kwangu?
Mapenzi.
Na kama sina,
Basi utakuwa umezamilia.
unalia nini sasa? Hebu acha kulia basi. Hebu nisikilize basi. Sasa unalia nini?
Bora tuachane tu Mbonolo. Mimi nakuja na kubembeleza lakini hutaki kunielewa.
Sasa kwa hiyo unakuwa wewe umezamiria, si ndio? Unataka tuachane.
Ndio nimezamilia. Mimi sipendi matani kwenye mahusiano yangu. Wewe mbona hutaki kunielewa? Mimi nakupenda.
Lakini ya mambo ni ya kuongeleka. Sasa ukilia hapo huoni kuwa unawapa faida watu.
Mimi sijali wala mimi siogopi watu kwenye mahusiano yangu, ila unanidharau.
Hebu angalia basi na vitu vingine vya kufanya. Wewe unakuwa kama mtoto kulialia, sasa ndo nini sasa?
Mimi niache nilie? Yaani unanifanya mimi kama kituko kweli? Mimi naongea na wewe muda wote unielewi, unanidharau, si ndio maana yake Mbonolo? Unashinda kuniheshimu, mimi nimekufuata hadi huku na kuambia nakupenda lakini wewe hutaki kunielewa, unanidharau mimi. Basi kama hivyo tuachane tu, mimi sitaki.
Wadeo.
Kumekucha, kumekucha. Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki.
Hivi kweli ndio umekubali tuyamalize hivi mamangu?
Mwanaume una huruma wewe. Alafu nataka tuzae namna hii kweli? Mimi siwezi.
Lakini Adela, mimi nakupenda. Wewe umenikosea mara ngapi lakini mbona nimekusamehe? Wewe kidogo tu kama hivi unashindwa kunisamehe jamani.
Mbonolo, hata kama ningekukosea mara 100, lakini mimi siwezi kurudiana na wewe tena. Wewe ni mwanaume wa design gani? Yaani mimi kupoteza pesa kidogo tu nataka kuniacha kisa pesa kweli? Hivi wewe inakuingia akilini? Siwezi, siwezi, nimechoka.
Adela, naelewa lakini basi nimekiri kosa hapa, nimekiri kabisa mbele yako kwa kweli nimekosea, lakini naomba unisamehe basi, usikubali yaishe hivyo.
Hapana, hapana Mbonolo, hapana. Mimi sipo tayari, mimi naondoka.
Usifanye hivyo Adela, nakupenda. Adela,
Hapana.
nisikilize basi. Nisikilize basi mpenzi wangu.
Mbonolo, unanijaribu sio?
Hapana, mimi nakupa kwa moyo mmoja.
Nakwambiaje, mimi naondoka. Sitaki tena kuishi na wewe. Hii safari na mzigo.
Basi naomba unielewe basi. Haya mambo yanaongeleka tu. Nisikilize basi mpenzi wangu. Haya basi naomba tuongee kidogo. Nisamehe.
Lakini Mbonolwa, tatizo sio pesa mpenzi wangu. Tatizo upendo. Unajua unanipa upendo robo robo eh.
Naelewa Adela, lakini kuna muda nahangaika, ndio maana unaona saa nyingine nakosa, lakini ninachokipata ndio hichi. Kwa muda mwingine ukiniomba ukiona sina, ujue kweli sina. Lakini usiniache kwa sababu ya vitu vidogo kama hichi. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, nimekusamehe mpenzi wangu. Wewe nakupenda eh?
Kweli.
Kweli.
Penda.
Nakupenda sana.
Usinifanyie hivyo.
Mwah.
Hawa. Yule mgonjwa itabidi mwambie ampigie ndugu yake simu, maana muda unapozidi kwenda gharama inaongezeka.
Nimejaribu kuongea naye lakini amesema namba yake hana.
Namba yake hana? Hawa. Kazi yetu ni kuokoa maisha ya watu. Pamoja na hiyo tunafanya ni biashara. Bila pesa huduma haiwezi kuwa bora. Sawa.
Naona mambo saizi sio mabaya.
Umeshaanza gubu lako sasa. Ehe. Shida nini?
Na maongezi na wewe angalau dakika 3 tu.
Hizo dakika 3 nyingi sana kwa leo. Labda ungenisubiri nyumbani.
Acha utoto. Kwani mimi nilikuwa sijui kama utakuja nyumbani?
Kuna shida gani? Mbona umekuja haraka haraka tu kama chafya? Na umekuwa kama maajabu leo mtoto akishua kufika Uswahilini. Vipi?
Nisikilize Mbonolo. Na shida na 10,000. Kesho nitakulipa pesa yako.
Ha. Pinki. Yaani mimi nikukopesha 10,000. Wakati unajua tu kabisa shida zangu mimi anatatuaga dada yako Mwasi. Haya leo mimi nakukopesha 10,000 naitwa wapi? Mimi hela sina.
Sitanii. Nimetoka mtaa wa 4 mpaka kufika hapa.
Ni sawa, lakini kiukweli mimi hela sina. Zile nilizokuwa nazo zote natakiwa nikalipe gharama kule hospitalini.
Kwa hiyo unaona kuonga ni bora kuliko kunisaidia mimi, si ndio?
Haya. Nishaanza gubu tena. Kwambia ukweli, unaanza ukasirika kasirika. Samira anatoa wapi?
Da. Ila sawa. Sawa.
Hivi wewe ni mtu aina gani kodi ya nyumba inakutoa jasho? Mwanaume mzima unashindwa kulipa kodi. Hii nyumba ni ya babako. Wewe niangalie tu, lakini hawamui kodi utalipa.
Mimi.
Siku hizi umekuwa unadharau sana Edem.
Dharau kivipi jamani?
Yaani mimi napiga simu muda wote huu, unashindwa hata kushika simu. Manake nini sasa?
Hapana Mbwela, muda ambao unanipigia simu mimi nilikuwa niko bafuni naoga.
Sawa. Kama ipo hiyo pesa nipe, mimi niondoke.
Nimeikosa. Mbwela, sasa ndo nini hivyo unavyonifanyia lakini?
Sasa hizi.
Salama.
Samahani. Adela nimemkuta
Ametoka huyo.
na hajakuaga kuwa anaenda wapi?
Huyo akiondoka huwa hagi yule.
Sawa, sasa naomba akifika mwambie kuwa Mbonolo amefika hapa na anataka pesa zake. Maana zile pesa sio za kwangu, ni kwa ajili ya mgonjwa.
Basi poa.
Oh. Naona kama anataka kunizoea.
Dada, samahani, naomba unisaidie 10,000.
Ya nini?
Na shida nayo tu.
Kama shopping nilikufanyia na kila kitu ulichokihitaji nilikununulia, na nikauliza ukadai kila kitu kiko sawa. Unadai hela nini tena?
Ni matumizi yangu tu binafsi dada.
Kama pedi zipo, nguo za ndani zipo, mafuta na hela ya saluni nilikupeleka jana, na hela ya akiba ya matumizi nilikupatia.
Au basi dada.
Nisikilize Pinki, mimi sina pesa za mchezo kama unavyofikiria wewe. Nilikufungulia saluni, lakini ulivyo mpumbavu ukaifilisi biashara na wewe wanako Mbwela, na bado unamng'ang'ania kama njaa. Pesa zangu hazitoki kirahisi kama unavyofikiria.
Kugombana siwezi, eti kisa mapenzi. Oh, kugombana siwezi, vita vya mapenzi mbaya zaidi, kuongeaga siwezi, eti kisa mapenzi. Ah, unakubali yeye anakataa, anavuruga mtima. Ah, mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yeye anauzima. Unakubali anakataa, anavuruga mtima. Ah, mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yeye anauzima. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha.
Jamani, watu wengine wanatia hasira. Kila sehemu na starehe zao, lakini yeye anakuja na mapombe, mapenzi, mapenzi. Kila mtu kwa mtu na mapenzi hapa katika baa. Naomba bia mbili Lema nimpelekee mteja pale. Yaani wasichana wengine sio wakoja, yaani akija baa kelele ni nini sijui. Ndio maana anapataga mabwana wasiokuwa na maana.